Kwani wewe una shida gani na mimi?
Unaonekana ni kijana mdogo sana ambaye una maisha, una vitu vikubwa vinavyokutegemea, lakini natamani angalau unipatie dakika kidogo tu na maneno machache ya kuzungumza na wewe. Unajua mdogo wangu, toka ile siku nimekuona kwa kile kitendo ulichokifanya kwa yule binti, sijapendezwa na kimenifikirisha muda mrefu sana. Hivi unafikiri kwamba kwa kile kitu unachokifanya unadhani kwamba kitakutengenezea misingi gani katika maisha? Kumbuka ya kwamba hata mbuyu unaouona umekuwa mkubwa na umeota matawi na unaogopeka na kuheshimika, ulianza kama mchicha, kidogo kidogo ujaza kibaba.
Ona penzi limejawa visa visa, sisi twaijua siri. Leo pete na kuvika, moyo umeridhika, sasa wanaumia nini? Komesha mafatakitaki, mafisadi sadi, uwe mchoyo tena mubahiri. Mwenzako muoga staki, tena penzi karatasi, na moyo wa kusubiri.
Kibaba. Hicho unachokifanya leo, unachokianzisha leo, jua kwamba hakitaishia hapa. Kuna siku utafanya kikubwa zaidi ya ulichokifanya. Yule binti unaenda kuchukua matunda yake na kula na pasipo kumlipa. Unategemea kwamba leo umefanya kile kitu kwa yule msichana mdogo, kesho utakifanya kwa watu na sehemu kubwa, kitakuharibia maisha. Kwa hiyo mimi sio kwamba ni dada yako au ni mkubwa wako, ni mama yako, naweza nikakushauri au kukuambia jambo na ukaenda kulizingatia, lakini nakuomba kwa haya yangu machache niliyoongea, ukichukua moja ukaenda kulifanyia kazi au kulisimamia, naamini kwamba utabadilisha maisha yako.
Zakaria,
Naam.
naomba nikuulize kitu.
Uliza bila shaka.
Hivi umenionea Msondo?
Msondo siku mbili tatu hizi sijamuona, ila kuna siku nilikuwa napita pale, nilikuwa naenda kwa Lameki nikakutana nayo njiani. Tukaongea mbili tatu, ila alikuwa na haraka kidogo.
Endapo utamuona au utamuona Lameki, utamwambia basi namuulizia.
Usijali sister wangu, namsikia.
Hizi ni mistake za maisha, kila mtu anaweza kazipitia. Lakini okay, sawa, nimekuelewa.
Hayo tu ndio ya kwangu ya kukwambia kwa leo. Kwa hiyo kama utaweza kubadilika itakuwa ni vizuri kwako, kwa sababu ni kijana ambaye unatakiwa kuishi maisha ya vijana unaotakiwa kuishi. Unatakiwa kuwa gentle, mpambanaji, mtafutaji na sio mdhulumaji. Asante. Kama utakuwa umenielewa, nitashukuru.
Nimekuelewa dada yangu. Tena nimekuelewa mno. Nitafanyia kazi maneno yako.
Mimi ndo hayo tu nilikuwa nataka kukwambia kwa leo. Basi.
Okay, poa.
Okay, nashukuru kama utakuwa umenielewa. Awai sokoni. Kwa heri.
Ubalipo wazi kwa lili penzi tujifichia muoni, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Tena penzi kikohozi, washumizwa wengi sana machozi, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Neno neno staki.
Haya, mimi nimefika, niko hapa bombani. Haya, chapu basi.
Ah, Blaza Misondo.
Ah, niambie mdogo wangu.
Vipi hapa sasa hivi?
Oh. Hey. Nipo hapa ndugu yangu namsubiri shemeji yako bana.
Ah, unamsubiri Zuu yani.
Ndio huyo huyo, unafikiri mimi nitamsubiri nani?
Ila kweli mnakaa mnapendana sana. Ujue mimi sasa naelekea zangu hivi.
Wapi sasa?
Unajua kipindi nipo njiani, unajua nipo kule mbali. Nikafikiri sio Blaza Misondo. Nikasogea karibu. Nikagundua ndo wewe bwana.
Sawa, mimi nipo sana hapa.
Haya fresh, ngoja mimi ngoja nielekee kwenye harakati zangu.
Haya bwana, si unaona alikuja ndoo zake hizi bwana na chota chota maji hapa. Kwa hiyo nimekuja yake hapa ndio nilikuwa namsubiri hapa.
Ah, Endelea naijua ndo shemeji kazi.
Haya, mimi nipo sana hapa.
Sawa basi ngoja mimi nielekee zangu hivi kidogo maskani.
Hamna neno, hamna neno bwana.
Nikashtue.
Mimi sina kujua wewe.
Si unajua bila vile vitu mimi siwezi kukaa.
Wewe una mbambamba.
Sina mambamba mjini.
Hamna shida mdogo wangu bwana.
Sikutegemea kukuona hapa.
Kaka Mkongo aliniagiza nje nichukue mzigo wake.
Kwani yeye mwenyewe Mkongo yuko wapi? Maana sijaonana naye siku mbili, afu sasa hivi nakuona wewe hapa. Ila Mkongo mzigo wake huu hapa.
Mzigo wenyewe ndo Mzigo wenyewe ndo huu.
Ndo huo, ila akamwambia hujaenea, lakini asikilize kama hizi siku mbili.
Sawa, nimekuelewa, nitaenda kumwelekeza.
Mwambie nitampigia simu.
Sawa, nimekuelewa. Haya.